Pia ni mwaminifu, alikuwa ni mwaminifu. Mungu akasema hivi, tena sio Mungu, anasema alichokifanya ni wakati ule mtumishi wa Bwana Elisha anapita pita akamwona, akamfanyia ufadhili. Anasema kwa ule uaminifu ule aliouonyesha pale, alikuwa na hitaji. Hitaji lake alikuwa ni mtu tajiri. Biblia anasema alikuwa ni tajiri mkubwa, ni mwanamke ambaye alikuwa ni tajiri na alikuwa na mume wake. Si umeelewa vizuri hapo? Unajua mtu ana uwezo wa kujenga mpaka akajenga na nyumba ya kukaa mwingine na akawa na mtunza na mfadhili, manake mambo sio nini? Sio mabaya. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema Mungu akamwambia Elisha, mwambie huyu mwanamke, kwa sababu ya kazi ya uaminifu wako mkubwa ulioufanya kwa kile kidogo ulichokuwa nacho, basi nitafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Biblia inasema akamwambia yule mwanamke, kwa sababu huna mtoto, nakwambia majira kama haya mwakani utapakata mtoto. Jamani, Bwana asifiwe. Utapakata nani? Mtoto. Majira kama haya mwakani. Akamwambia Elisha, mimi ni mzee, umri wetu umeenda, haya mambo yanawezekanaje? Yanawezekanaje? Tulia, kwa sababu ya uaminifu wako ambao umeuonyesha kwangu, nitafanya mambo makubwa. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema hivi pale pale, baada ya kupokea lile neno akaliamini ndani ya moyo wake, muujiza ukatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Katoto kachanga kakaanza kuumbika humo ndani. Jamani, haleluya. Kakaanza kucheza humo ndani katika hali ya utasa. Bwana anafanya kitu hapo hapo, mahali pasipo na kitu, mahali ambapo pamedharauliwa, mahali ambapo panaonekana hapana thamani, Mungu anafanya. Anaweza, wapendwa, kufanya kitu. Anachotaka ni uaminifu wako, haijalishi ni muda gani. Yule mama alisema mimi ni mzee, umri umeenda. Asema kwa sababu ya uaminifu wako uliouonyesha kwangu, haijalishi umri wako, utanyonyesha mwakani majira kama haya. Jamani, haleluya. Akatoka pale na akaondoka pale akaenda zake. Lakini majira kama hayo mwaka ule kweli akazaliwa mwana wa kiume. Akafurahi, nimepata mtoto wa kiume. Lakini ikatokea mitihani. Sema ikatokea mitihani. Ikatokea nini? Mtihani ya kimungu. Sema ya kimungu. Bwana asifiwe. Anasema wakati ule mitihani ilipotokea, yule mtoto ambaye amezaliwa wa pekee wa uzeeni akawa ameenda mahali fulani kwa baba yake ambako alikuwa anasimamia wavunaji waliokuwa wanavuna huko baba yake, akaenda huko kumsalimia, sijui kumuona. Anasema alipofika pale amekaakaa huko, mara akaanza kuumwa, kichwa kinauma. Kumbe hivi vichwa havikuanzaga jana wala leo. Kwa hiyo usione ni mambo mageni, yani kila yanayoonekana hapa ni ya long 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 ago. Bwana asifiwe. Yalikuwepo. Ndugu anasema long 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 ago. Mambo yote hakuna jipya. Anasema akaanza kulalamika mtoto, kichwa baba, kichwa baba, kichwa baba kinauma baba, kichwa. Jamani, si ndivyo Biblia imesema hivyo? Analia kichwa kinauma. Kumbe vichwa pia vinaweza kufanya mtu akapoteza uhai. Unaweza ukaona kichwa kinaumauma, kumbe kichwa nacho Inaweza kusababisha nini? Uhai ukatoweka. Piga picha uchungu ulioje, mtoto huyo huyo mmoja, alafu anafia hapo hapo kwa mama mtu ambaye ndio huyo ana uchungu mara kibao, anajua uchungu wa kutokuwa na mtoto, wa kukosa mtoto. Anasema baada ya pale akamwambia mfanyakazi wake, mchukue huyu mtoto mpeleke chumbani kamlaze kitandani, hapa kitaeleweka. Jamani, Bwana asifiwe. Anasema kama mtoto huyo alikuwa ametoka kwa Bwana au kwa shetani, kitaeleweka. Sitakubali hivi hivi, nitandikie punda niondoke, nimfuate yule mtumishi wa Bwana, maana anajua namna nilivyokuwa mwaminifu mbele za Mungu, nilivyofanya mambo makubwa kwa ajili ya ufalme. Anaenda kwa Elisha, anafika karibia na pale Karmeli, anafika pale Elisha anaona kuna mama anakuja na punda wake mbio, akamwambia mtumishi wake Gehazi, hebu nenda mara moja kamlaki yule mwanamke, sijui kuna tatizo gani, maana spidi anayokuja, kumbuka anasema usinipunguzie mwendo, niache niendelee, kwa sababu moyoni mwangu nina uchungu. Akamwambia yule mtu wa punda, usinipunguzie spidi, kaza spidi, si ndio? Akaenda anakutana Gehazi, anamwambia mama, wasemaje mama, kwani shida nini? Akamwambia hebu niache, nina uchungu moyoni, niende kwa huyu bwana wako nikamwambie shida yangu. Akaenda mpaka kwa Elisha pale. Elisha anamwambia kulikoni? Ambia bwana, mtumishi wako wewe uliniambia huyu mtoto ametoka kwa Bwana wa ahadi, sasa amekufa, nitafanyaje? Amekufa. Anamwambia sasa usijali, usilie. Namtia moyo. Najua watumishi wa Mungu si kazi yetu ni kutia moyo. Ibarikiwe. Nenda nayo. Ukifika kule mwekee juu ya mtoto atapata uhai. Akatoka pale Gehazi mbio. Akaenda. Akamwambia mama, na wewe ongozana naye. Akasema hapa haondoki mtu. Jamani, si mmesoma au ulikuwa wapi? Hatoki mtu hapa mpaka tuongozane na wewe. Siondoki. Utaondoka? Siondoki. Anasema na Yesu asifiwe. Elisha kaona imani ya yule mwanamke ni kubwa sana. Akamwambia mama, kwa imani hii tutaondoka wote. Wakaondoka mguu kwa mguu. Anaenda pale, anakutana na jamaa Gehazi, anarudi anatroti huko njiani. Bwana mzee, vipi? Yamekuwaje? Bwana, nimeweka kale kafimbo, hamna kitu. Hamna kitu kilichotokea. Hamna kitu. Haya, twende wote, twende turudi kule kule. Wakaenda kule, wakaenda kule. Nikaeni pumzikeni huko sebuleni. Mmemlaza wapi? Kule chumbani. Mtumishi wa Bwana akaenda akajilaza pale kwenye kitanda. Akamwelekea yule mtoto. Alipomwelekea yule mtoto amejilaza pale, jicho kwa jicho, mkono kwa mkono, pua kwa pua. Sawa sawa, Biblia ndio inavyosema. Nyanyuka. Kuanzia hapo anasema yule mtoto mara akapiga chafya. Elisha akashangaa, ameshakuwa chafya tena. Biblia inasema pale chafya zikapigwa mara ngapi? Mara 7. Mtoto akainuka akawa mzima. Fanya kitu. Kwa sababu ya uaminifu wa yule mwanamke, Bwana akafanya kitu. Alimbariki yule mwanamke na kumwondolea msiba wa utasa wake.